Mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kwa kawaida, channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija, tunapiga naye story kidogo leo. Tumeona bwana, kumbe nako anakuaga kababe kababe kakishafanyaga mambo yake. Khadija, wewe zile nguvu kweli unazo au ndo nguvu ya soda?
Oh, he. Gusa moto ukuakie.
We.
Allah, he. Oi.
Ule msuli kabisa, ule msuli wewe unao. Yaani kwamba bwana hapa ile juu juu kabisa. Kweli unafika.
Ninapokuambia usinione kimbaumbau umekuwa pilau na kuvuruga mpaka na kuivisha. Allah, he.
Nimeona bwana mambo yako uliyofanya pale kwa Salama.
Yaani pale ni trailer. Ile kwa sababu tu Mama Khadija kaniambia, hii kesi tusimguse, tusimfanye chochote. Lakini mimi namsikiliza tu kwa sababu mamangu yupo pamoja na mimi, ndio maana namsikiliza. Tukawa pamoja mimi na yeye. Lakini angesema bwana mbwai we mbwai, ungeona mvurugano.
Kwa hiyo pale nyinyi mlikuwa mmepanga ni kwamba kapigwe kabisa huyu.
Yaani kwanza nikwambie ndugu mtangazaji ilivyokuwa. Nikueleze kwa sababu huyu bibie ndo njia yake kubwa. Hata ukiamua kumchota vinyayo unamchota kiurahisi tu huyu bibie. Njia yake kubwa ni hiyo. Akipita sasa leo nikamwambia mama hapana. Yule mimi dada kila ninapomuona nachefukwa. Kila ninapomuona mimi nachefukwa. Kwani tusiende kumpiga biti pale? Na ile njia ikiwezekana hame kabisa. Mama akasema poa poa, tukapeana hai kama kawaida. Umeona? Akanisupport kwa hili, lakini japokuwa mwingine alikuwa hataki kunisupport, lakini kwa hii leo nampa big up sana mamangu. Basi tukajificha chocho kwa. Tukamwona yule nyatu, nyatu, tukaona sasa hapa tufanyaje mama? Wewe kula kona hii, mimi nakula kona hii. Afu tumweke mtu kati. Ndio pale ulipotukuta sasa.
Ametokezea tu mnako.
Tunako nakwambia mba. Haya ndo kama vile mchambo ulivyoendelea ulivyoona pale ndugu mtangazaji.
Mmekanyosha lakini mbona kama kalipoa sana, ni kweli kanapoaga vile vile au ni?
Hiyo sasa atajua ajui kama anapoa vile vile, lakini pale tumempoza. Yaani pale kawa kama pono au maji frijini.
Kakubali kuachana na mumeo.
Hivyo ndo ninavyotaka na ndio maana nikampiga makofi, hongera dada. Hilo ndo jibu ambalo nilikuwa nalitaka mimi, kuachana na mume wangu basi. Sio unamng'ang'ania ng'ang'ani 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 kama kiroboto na mwili wa binadamu au kunguni na mwili wa binadamu. Tabia gani hizo?
Tarabu tarabu zile za nini tena Khadija? Mbona unakuwaga na mambo ya ajabu tarabu sasa katikati tarabu.
Nakwambia hivi, taarabu mimi ndo maisha yangu. Na huko mbeleni muda sio mwingi mtaniona. Nipo katika stage taarabu kama kawaida. Na ndio maana nikamwambia hivi, wewe kisalata wa mtaa, usiyejua vibaya, usiyejua vibaya wala una haya. Na ndio maana nikamwimbia vile. Niwe kweli kisalata cha mtaa. Katoka hapa mwanzo tulimuotesha kwato akakimbia, kenda wamehangaika wamepona. Kaka huko hajaona wanaume kule, mpaka rudi tena huko. Huyu mwanamke vipi? He.
Basi mwenzio anasemaga kwamba hizo kuimba imba wewe roporopo sana, yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajiheshimu.
Mama we, ha, acha nicheke mtoto wa kike mwenye sauti ya kasuku. Ha! Mama, ye sauti kama zege. Sauti zito hivi, mwanamke anakuwa na sauti zito kama mtu anawasha nani gari la mkoa. Ha, wewe mwanamke haitakiwe na sauti nzito, unatakiwa uwe nyororo hata anapokuwa ndani. Baby, nini? Wataka nini? Umekula baby? Hivi sio baby, umekula? Vipi? Umekuwa mabaunsa ndani? Ah, babu we, mwanamke sauti. Kasuku ndo mimi.
Sauti hiyo itatutoa manyoka yani shimoni bwana.
Ah, mwagu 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 sitoka naye. Oh, sitoka naye. Roho yake ya korosho alionayo, apenda peke apate, ndivyo alivyo. Sasa ya nini mume wa mtu unataka upate peke yako? Babu we, huo mwiko mwenyewe pia anahitaji kuusongesha.
Pale sasa kwenye kwa Juma labda ni lini sasa utaenda, kwa sababu tumeambiwa yeye moja kwa moja anaenda kuachana na Juma.
Yaani kwa Juma hivi ninavyotoka hapa sikwambii, naenda kwa Juma. Yaani hivi. Yaani Juma he. Yaani mimi nilivyokuambia chizi chizi kweli. Sio chizi wa nini unavyojua wewe chizi wa razi. Nimepewa razi labda na Mama Khadija, mimi chizi wa mapenzi. Yaani nikitoka hapa moja kwa moja kwa Juma. Yaani naenda kuwasha kwa Juma sasa kwanza. Yaani atajua ajue.
Tumeambiwa bwana wewe kwa Juma sasa hivi ni mgeni pale kwenye ile nyumba.
Mavi, mimi mgeni, shuka najifunika na mwanamke yangu. Yaani nikiamua kwenda kutoa shuka, kwenda kutoa godoro langu, kila kitu ni changu. Watalala kwenye chaga.
Kumbe umewachia tu, lakini mle ndani umetengeneza wewe.
Nimewaachia tu na nilishampa yule mwanamke good time ya wiki mbili, alirelax, kashindwa kutumia nafasi. Vile vitu nikiamua leo naenda kuchukua na yani chumba changu, kila kitu changu. Atanitisha nini? Ana mwanamke mwenye kujiamini, halali vitu vya mwanamke mwenzie.
Lazima naye apambane aseme hivi vitu vitoe tuingize vyangu. Ana vyake, kaja yeye na nguo zake.
Lakini umeona bwana wenyewe wanaendana bwana wenyewe, Juma na mwenzake Salama.
Hata mimi tulikuwa tunaendana. Hata mimi tulikuwa tunaendana vizuri tu. Sasa pale unaendana nini kwa mfano? Ule weusi kwa weusi tupo. Hey.
Afu yule kidogo mtoto ana stara, hana maneno mengi.
Jamani ni hivi kumbe hujatujua Wazalamu. Wazalamu kawaida yetu maneno. Nani anatushangaa? Au nyie ndio ndugu watazamaji mtanishangaa au mtamshangaa Mzalamu kwa kuongea? Mimi Mzalamu halisi, mwana Lumango ngoma moja. Kwa hiyo hamna mtu atakayenishangaa mimi kwa kuongea.
Mwenzako yupo updated bwana, ukiangalia hata nywele zake anasuka. Ndio maana labda Juma na data mle.
Jamani mimi nimechoka kufinya finya kichwa changu kinaniuma na ndio maana nikatoa. Kwani mwenyewe nilikuwa sisuki au ulikuwa hujawahi kuniona? Nina bana mdoli, ninasuka jeboyebo, ninageuza huku huku na nilikuwa na damshi vizuri, nimechoka kufinywa finywa.
Wenzako huko wanakusema, wanasema wewe unatoboa kila sehemu lakini maisha yako utoboi.
Navyokwambia hadi maisha mimi natoboa, je mjui tu background ya maisha yangu. Njooni kwangu mnaniona tu, mnaniona tu. Lakini njooni kwangu. Mwanamke najiamini masaa yote.
Kina mama Salama wanasema anakujua mpaka nyumbani kwako bwana, hujatoboa vyovyote vile lakini mwili tu ndio umeutoboa toboa mpaka pua.
Nakwambia hivi wewe Mama Salama ndio sitaki kabisa kumsikia. Mama Salama usimuone vile kama kaungua na jua kichwani. Na vile kwa sababu nimemkatalia tu ile kumpodoa nini. Mimi ndo nilikuwa kipodozi wake.
We
Nakwambia hivi nina beauty saluni Latifa.
Latifa Beauty Salon.
Latifa Beauty Saluni alikuwa anakuja. Nilivyomkatalia ndo kaamua kuchoma nywele.
Sasa ile kuchoma ni nini, ndio ubunifu au unga napakaga kule kichwani mara kama rangi ya ubuyu?
Mimi nahisi jua kwa sababu yule mama anatembea sana kumwaga umbea wa mtaani. Nahisi jua limemwakia kichwani. Si unajua jua sasa hivi lilivyokuwa kali, ataacha kuungua.
Na mwanae tena yale marangi, mbona rangi zile zile kama za mamaye?
Si ndo anatafuta uzuri kwa kiki? Hebu mimi niangalie, nipo tuwe mwenyewe hali halisi jinsi nilivyo, sijabandika chochote katika kichwa changu. Lakini na sijapika yani makeup, sijabandika chochote, lakini mtoto naita mpaka nichukue mabondi, niweke nywele, nivutie zaidi.
Hapo hata makeup hujapiga.
Hiyo kutafuta nini? Kutafuta support ya uzuri. Mimi sitafuti support ya uzuri.
Wenzako huko mitandaoni wanasema wanakupenda isipokuwa wanakuogopa tu kwa sababu ya mambo yako ya kichawi.
Jamani nye mkinipenda nipendeni, mimi sijawahi siwarogi. Ukinitibua ndo nakupa kitu. Lakini kama naenda sawa kitu utokipata.
Uchawi vipi?
Sasa uchawi si ndo maana kama nilivyoongea. Bwana uchawi mtu akulogi bila sababu. Labda umemkorofisha hivi, labda nimemuuma sana ndo akuloge. Lakini mimi sio mwenda azimu eti labda umeniambia tu dada mambo nakupenda nikuloge. Na kati mwenyewe nahitaji hayo mambo. Siwezi nikakuloga kwa design hiyo.
Lakini kwa nini sasa kuna watu wanakuchokoza na uwalogi?
Nani sasa hapo unanichokoza?
Aliyekuchukulia mume umemsahau.
Mimi sasa hivi sitaki kulogana. Nataka sasa nioneshe umafia wangu yani. Sitaki tulogane. Yaani kama itafikia stage ya kulogana tutaenda. Lakini kwa sasa hivi nataka nioneshe umafia wangu jinsi gani ulivyo. Maana naona watu washazoea mimi uchawi, kuloga nini nini, hawajawahi kuona mambo yangu binafsi.
Kwa sasa hivi unataka uende kafukafu.
Mafia mafia tu.
Hakuna ya kutumia kileo wala uchawi.
Hamna chochote, yani situmii chochote, situmii chochote. Yaani ni hivyo hivyo.
Ule mzuka ule mama Khadija anautoa wapi? Wake mama pale amenishangaza bwana.
Yaani kwanza mwenyewe namkubali. Namkubali. Aya jamani, hivi labda hivi ninapomchukua kwenda kufanya mazoezi yule mama ndo nimempika nini? Maana fanya nataka kumng'ata mtu. Jamani nini? Mama Khadija big up sana mamangu, nakupenda miaka 100.
Miaka 200 mama anasema bwana yeye anapiga kichwa cha Roma.
Yaani hicho kichwa ndo balaa. Maana yuko cha Lomasi cha kupiga afu hatari. Mama Khadija.
Lakini unajua moto wa mama Salama Khadija.
Mama Salama kitu gani? Eti Mama Salama kitu gani? Mama Salama atabaki kuwa Mama Salama tu. Yani hamna ana moto wote kwanza. Wewe utaona atakapopoa hapa. Wewe sinakwambia hivi siku mkutanishe Mama Khadija na Mama Salama afu tuone. Mama Salama kama hajapoa, wewe usiona ule unene jumba lile. Hamna kitu kama box tu, hamna kitu hana.
Wale ndio walitaka wamchome mama yako kipindi kile.
Sasa kipindi kile mimi mwenyewe pia nilikuwa naumwa, afu kipindi kile mama kweli alikosea. Hawezi mimi nikawa kichaa. Mama kweli kipindi kile alikosea, lakini huwa mtu anajifunza kutokana na makosa. Mamangu kweli alikosea na ndio maana akajifunza. Sasa hivi inabidi sasa hivi tusitumie uchawi, tutumie tu za kupanchi panchi zile fresh.
Ngumi ngumi. Sasa pale ungekuwa peke yako ungemweza kweli Salama au kwa sababu ulikuwa unasaidia?
Yule ningemweza.
Kwanza mimi leo hoja nijue ndugu mtangazaji, mimi nikikupa madongo yangu wa maneno mwenyewe unakaa mbali ukasema huyu dada anapigana hatari.
We, lakini upigane.
Mwili wangu mapenzi mie.
Kamefly kenyewe.
Hatari. Mwili wangu mimi wa mapenzi, ila maneno yangu ndo bakola yangu. Lakini wa mapenzi. Kwanza sina tadoa mtoto wa kike. Nataka nipate madoa kazi gani? Aka.
Okay, maneno ya mwisho hapa tunapomalizia. Kwa Salama na mamake.
Mimi naambia jamani, mamangu ndo kama mnavyomuona, msimchezee. Mama Salama yuko, mama nani? Mama Khadija yuko vizuri. Mama Khadija yuko vizuri sana, msimchezee. Oya, Mama Salama utakaa chini mbele ya mamangu. Mimi nataka nishuhudie siku ambayo mnakutana wewe na mama. Mimi nitakaa pembeni. Ila nikiona labda kazidiwa bi mkubwa ndo nitaingilia kusaidia kidogo, lakini nataka niwaone watu wazima nyinyi jinsi mnavyopanchiana pale namna hii.
Saidia kidogo.
Je. Nataka nione pale.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji na Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.